Hi, hamjambo my safeguarding families around the world. Ni Jeff tena, nimerudi kwa mtandao na leo nataka tu tuongee kuhusu The WAJESUS family wameweza kurudi tena kwa mtandao through a national television K24 ambaye imeweza kuleta story yao, na ni story ambaye really nashangaa mbwana station kama K24 watu ambaye wanako na opportunity ya kucover good stories ama story ambazo zinaweza kuleta manufaa na faida kwa Wakenya, they are focusing on trying to destroy families. That's not nice. Anyway, so like I said, sisi safeguarding watoto kazi yetu ni kuangalia na kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa vizuri, wanalelewa vizuri. But beside that, we work with families, we work with organizations, we work with individuals, corporates, ili tuhakikisha kwamba tunaweza kuelimisha watu kuhusu safeguarding concerns and especially where it concerns watoto. So soon as tuliona hii story ambayo imeweza kuangazwa hapa ya kwamba Milly WaJesus and the husband apparently they are jet living life around the world from Dubai to Turkey to across the country. Tumeweza kushangaa. Personally, mimi kama safeguarding officer wa watoto nashangaa because one of the things huwa tunasisitiza, tunasemanga kwamba parents must work very hard to find posho kwa watoto wao. So ni nini inasumbuanga watu wengine? Mimi si understand. Ama ni nini inasumbuanga station zingine? Sielewi. Anyway, for me weighing in ni important because one of the things ile sisi wanga tunaangalia kama safeguarding watoto ni ya kwamba mama na baba, are they putting in the time kuangalia mtoto, kuchunga mtoto, kulinda mtoto, kulea mtoto vizuri? These are the questions that are critical katika maisha ya kulea mtoto, ili huyo mtoto aweze kuwa na opportunity ya kujua kwamba anapendwa, anaangaliwa vizuri, analindwa na anakuwa na ile mental status ya kujua ya kwamba mimi ninapendwa. So unaweza kuwa watu wengine huku nje, shuleni, huko kwa park watu hawanipendi, but kwetu nyumbani my mama ananiadore, my dad ananipenda sana, my family wananipenda. So that is what is critical. Na hiyo ndio inapatia watoto that basis of foundation ya kuweza kujua ya kwamba mimi nimelelewa katika familia ambaye ni nzuri. So tukiangalia katika hii story ambayo imeletwa na K24 leo, wanasema these guys are jetting around the world, wameachia Taji ambaye ni just 2 years plus, employees na familia. Kwani what is the problem with that? Taji is 2 years plus. I don't think ananyonya, na hata kama ananyonya anaweza kuwa na formula, anaweza kufanya formula saizi. Taji ni mtu ambaye saizi ako nursery ama whatever it is, sijui mipango yao, but I think his story, by the way, I am not a lawyer, I'm advocate wa Kabi WaJesus, and I just follow them, and I think they are a young couple that are doing very good. Na ukiona watu ambao wanafanya vizuri, I think it is important for people to support them because first and foremost they confess Christ. Ni watu ambao wanapenda Mungu na wanaongea kuhusu Mungu na wanalinda familia yao vizuri, wanaangaliana vizuri, wanapenda. Na of course wako kwa social media. Watu wako kwa social media watakuwa na issues, watakuwa na mambo na nini. We know latest vile not long ago ilitokea mambo ya Kabi WaJesus na mtoto na nini. So lakini hiyo sio issue. Issue ni ya kwamba hakuna familia ambaye haikuwagi na mambo. Sijui kama wewe kuna yako ambaye haikuwagi na mambo, tuandikie hapa. Tia comment yako hapo chini useme sisi tunakuanga na a very perfect family. Kwetu hakuna mtu anakuanga na shida ama problem ama issue. Sisi we are like we live in heaven. So I think Wakenya ama watu in general wapatie hii couple a break. I think they are doing a good job. Yes, I cannot stand here and say they safeguard their child very well because I don't know the ndani yao vile wanafanya, but I think from what I see on their social media platform, I think they do a good job. Mimi naonanga wana vlog kuhusu familia yao, wana vlog kwao nyumbani, wana vlog mambo ya mtoto, birthday nini, kumwangalia. Na pia kama a safeguarding officer, hata kwa social media platform I can assess that child mimi Online bila hata kumuona. I can assess because I'm qualified to do that. Naweza kumuassess na niangalie mood zake, facial expression wakati wako na mama na baba, vile anaongea, vile anaangalia, na naweza kusema I think that's a happy child. Unaona? So nashangaa watu wakisema eti wana jet life from Dubai to around the world. First and foremost, I will be very concerned with the WaJesus family if they are not working hard, kwa sababu ni lazima wa work hard. Saizi wako na Taji na of course there kuna ule baby Abi mwingine ambaye alitokea, so wako na watoto wawili na Mungu atawabariki na wengine, so they must work very hard. That I give it to them. They work very hard, they do their kazi yao vizuri. And lately, very lately, tuweza kuona kwamba of course Kabi and the family wamefungua an online store, wamefungua store kule Westland na ni store ya nguo. So mimi nashangaa wakati watu wanasema, "Oh, Tabi wako Dubai, Kabi wa Jesus, Milly wa Jesus wako Dubai, wako Turkey, wako wapi?" Kwani mna expect watoe hizi vitu wapi? Hawajafungua duka ya kufanya kupiga kamera from Gikomba. No, hawauzi mitumba kutoka Gikomba, wanauza ele clothes ambazo garments ambazo they are of different league na za Gikomba ama nini. So ni lazima wataenda watafute places of buying these things. So that's why a bit, now by the way, I don't know, but that's why they are in Dubai. That's why they are in Turkey. Turkey, I know places in Turkey. It's a very good place of kununua nguo. Milan, Paris. These are places ambao unapata masuti, unapata good clothing za wanaume, za wanawake. London, places called Finsbury, it's a place where you can get beautiful garments, makofia za kina mama, nini, beautiful dresses, nguo za mia, 20,000, you get them from there. So mimi sijui mbona watu wanapiga kelele, because kama wamefungua duka, mna expect duka shelves zikuwe empty? They have to go and shop and they have to go and make connections and links with these people around the world so that hata wanaweza kufanya saa biashara wakiwa Kenya, wanaongea na wale watu ambao wame make links. But to begin with, you must first make those connections, you must first make those links. That is business. So I think these guys are doing a good thing. And I think ni vizuri kwenda kuangalia. Otherwise, wasipofanya hizi biashara na wasipopanua their empire, then everybody is getting into vlogging and very soon itakuwa haileti pesa yote. So you must make ends meet. Yeah? So I think sio vizuri kuwa everybody anajaribu kuhit the WaJesus family instead of kuwa support. Sisi kama watu ambaye tunapenda Mungu, especially if you are from a Christian background, we're supposed to pray for this couple. It's a young couple. We're supposed to pray for them. We're supposed to support them. And kazi yetu sisi ni kushikana kama watu ambao wanamjua Mungu, tunaombeana so that families can be compact, families can be stand united, they can, because makanisa ni familia tofauti kutoka different homes, right? So let's stop this issue of attacking families on social media and all that, especially ikifika ni pahali wa kusema eti they are not safeguarding their child. I think that is wrong. I think ni hiyo tuna judge because hakuna mtu, hakuna employee ama familia wa Kabi wa Jesus ama Milly wa Jesus amekuja akasema nimenyang'anywa pesa yangu ile ambaye ninafaa kulipwa kwa sababu nimeangalia Taji for 6 months na sijalipwa mshahara. Hakuna mtu ametokea kusema hivyo. I hope hakuna mtu atawahi tokea. I hope Kabi wa Jesus na Milly wa Jesus wanaangalia mtoto vizuri na wana take care of the employees na especially watoto, mtoto ako sawa na huyo mtoto, watoto wote wawili wako sawa, they are not neglected. That is my prayer. But I think maybe tukiangalia from everywhere, I think it's wrong for people to jump na kujaribu ku I don't want to say watu wana clout chase, but I think kama huna story ya kusema, look for something else. Ongea kuhusu agriculture ama geography. Let's leave people who are really trying to work hard, work hard really. Okay. So, but I think in regards kwa mtoto, my prayer is that the WaJesus family have put systems in place for either whether schooling, taking care of the child, taking care of the children, both children, and it's in place. So kwa hivyo sio shida, wanaweza kutembea as long as of course they are spending enough time. Of course I cannot advocate niseme eti ni vizuri eti The WAJesus family wakuwe outside of their family home for months, then that will be a problem. Lakini kama wanatembea ama wanaenda kufanya business for a couple of weeks, wanarudi, that's fine. Wanakaa nyumbani for quite some time, that's fine, because mtoto ni lazima akuwe na play. Mtoto ni lazima ajue mami na daddy, that's okay. But ni lazima pia mtoto atafutiwe. Watoto wanaenda hizi shule nowadays, they're expensive. Clothing, they're expensive. Mtoto kama huyu amelelewa in a good family, of course ana expect hata vile anakuwa, hata yeye atakuwa akikua, ana expect a good birthday. So kama hawatafuti pesa, watafanya nini? So tafadhalini watu kwa social media, let us support this young couple. Let us not just bash them every time. Na kama unataka kutafuta subscribers ama followers kwa social media, please give this couple a break. I think they are doing a good job as per the way I think, and I pray that even within themselves wako poa. But tuombeaneni tafadhali, tuombeaneni. So hizi stories za eti mtu anaongea anasema oh, wakuwe nini, there are a lot of good people that are talking of good things about them on the social media platform, lakini kuna wengine hata sijui ni nini. Ndio umesikia nikisema I don't know what ni nini huwa inasumbua Wakenya. So and maybe let me just look at a few things here. Of course, wakati nini, kuna mwingine hapa anauliza yeye Taji anasemaje? Taji is a child. Come on guys. So unaweza kuuliza yeye Taji anasema, kwani una expect Taji aseme nini? Na Taji ni mtoto wa miaka 2 plus. Mwingine hapa ni yule ambaye nilisema anasema eti K24 Isu from what background? Again, kwa social media, please, kama huna kitu ya kusema, come on. Of course kuna a lot of very good people here wanasema, a whole TV gossiping. Kama hamna content ya kucreate, don't bring things that are not necessary here. So waache kufanya kazi. Hii mambo ya kuhurt watu, watu waache. These are hardworking people. So that's very good from Gladys Kagundu. So anyway, hakuna haja kusema so, but kuna watu, a lot of people are saying a lot of good things. Of course there is also watu wengine wanaongea mambo, a lot of things that are not necessary. Wengine wanasema hapo eti they should not use the name Jesus, watoe hiyo jina WAJesus, watafute jina ingine. Jina sio ya jina ya Jesus inaweza tumiwa na mtu yote ambaye anaweza ipenda. So kwa sababu Yesu ni wa kila mtu. So sisi tunaitwa Safeguarding Watoto, na wao wanajiita the WAJesus family. So tafadhali tusaidiane. I think from a safeguarding perspective, we are yet to see the WAJesus neglecting Taji and the other child, Abby. So until then, we have to give them a chance. Tuseme ya kwamba wanafanya a good job because tunaona watoto wako healthy na hakuna pahali tumesikia eti mtu akisema yeye mimi nimedhulumiwa ama mtoto amekuja amechapwa, mtoto ameenda nursery ama kuna macho nini, hatujaona. So wacha tukue watu ambaye wa believe that people can be good, people are doing good things. Na kama wewe uko na story zako, then let's tafadhali tupatie, na sio tu hii issue ya WAJesus, give everybody a break. Usikuwe wewe ni mtu wa kusumbua watu all the time, unaongoja tu unataka the hot gossip ndizo unataka kujump, ama unatafuta vile unaweza kuongelelea kuhusu familia fulani. Familia tunafaa kuja pamoja. It doesn't matter wewe ni wa familia gani na wewe ni wa gani. We are supposed to come together. Kama wewe unajua wewe you have a family, we come together, we pray for one another. When we are strong as families, we build a strong community. And a strong communities will build strong counties. Strong counties will build a stronger country. Lakini ikikuwa kazi yetu ni ku pull each others down, then mm-mm. Safeguarding Watoto, tunashukuru kwa vile mmekuwa pamoja nasi. Please, kazi yetu kama vile tumesema ni kuhakikisha watoto wamelelewa vizuri. So tafadhali do your bit. Lea mtoto wako vizuri, hakikisha unampatia enough time. The child has play. Play is very important. It is an integral part of child's growth and development, okay? So wakati uko na time, cheza na mtoto wako, kuwa na opportunity, make sure your child has time with you. Hata kama wewe ni single parent ama single parent, whether mom or single woman or single father, kuwa na hiyo time. Kama mna co-parent pia, make sure you both give enough time to the child so that the child can have that social aspect of the parents. Otherwise, mbarikiwe. Tafadhali tunaomba msubscribe kama huja subscribe, share this message so that it can bless another family.